Sio mbaya.
Diamond juzi ametiza anasema anaachia album before Ramadhani, na wewe ukasema leo unakuja na album
Nimwambie hiyo ni laana anaitafuta. Huwezi kusema mwezi wa Ramadhani unakuja unaitanguliza album. Ni laana anatafuta. Atapigwa kofi, aache kuchezea Ramadhani. Tena unasema album before Ramadhani, iheshimu Ramadhani, acha ujuaji.
mwezi bado hujafika.
Ndio huwezi kusema natoa album kabla ya Ramadhani. Toa album yako, usihusishe Ramadhani. Ni mwezi mtakatifu tunauheshimu. Tena hii nakupa onyo, naongea. Fanya mambo yako, usihusishe Ramadhani. Mbona sisi tunafanya mambo yetu ya dunia tuhusishi Ramadhani? Ule ni mwezi mtakatifu, mwezi ulioshuka Qur'an. Huwezi kusema natoa album kabla ya Ramadhani. Sema nitatoa album kabla ya mwezi wa tatu.
Oh.
Usihusishe Ramadhani. Tutafanya maandamano tuje tukutoe hapo ulipo. Kwa sababu nyumba unaishi sio ya kwako. Tunaweza kumwambia mwenye nyumba akutoe na akakutoa. Mamlaka tunayo. Hujui naongea mimi kama nani? Mimi ni nani katika nchi hii? Tusichukuliane poa.
Anajenga lakini anasema
Sasa kujenga mpaka umalize. Che, kujenga, nisikilize. Yuko rafiki yangu mmoja Rich Mitindo. Yuko rafiki yangu mwingine anaitwa Rich Maker. Yuko rafiki yangu mwingine anaitwa Rashidi Rajabu Kindagule. Yuko Kiluvya anajenga.
wote.
Kwa akiambiwa watu wanaojenga naye atainuka. Tunazungumza watu wanaoishi kwenye majumba yao. Ya leo nikisema umeme na uzima na uzima. Leo nikisema ukuta huu nauvunja, sihitaji kumpigia mtu simu. Ni mimi hapa. Tuko wachache tunaishi kwenye majumba yetu. Bilioni 1.3. Pigeni makofi kwangu.
Lakini kuja kwenye hili sasa unategemea album ya namna gani? Amesema Zuena yatapita tu nani?
Anajua kuimba bwana, ndugu yangu, kuimba anajua. Labda atafute mtu, amtafute Stukizi, acheze na mabiti, mtu amwandikie, afanye collab. Kwa sababu ni sababu yake moja tushamstukia. Siku hizi msanii akifanya vizuri anafanya naye collab. Jay Melody alikuwa anaimba vizuri yule, kafanya naye collab kampoteza. Sasa hivi Jay Melody anatoa nyimbo mbora hata hazifiki. Mario alikuwa na mimi wasanii wa call to action, Mwambina kuomba collab, jua kuna vitu anaweka kwenye mkono wake.
Kitu gani?
Hujui sasa.
Eh? Wewe.
Anachukua nyota.
Collab na Rick Ross yenyewe unategemea vipi hapa?
Hawezi kuipata. Rick Ross sio ufikiri ana akili yule. Yule ana akili zake yule.
Pesa.
Hawezi. Verse sio tatizo. She, mimi naweza nikavesha verse. Kwani mimi kusikiza verse hapa sinaweza kujua ndio yenyewe au nikusikilizishe? Alafu nakwambia wewe fulani katambaa. Vipi ndugu yangu?
Ile ni uongo ile.
Wewe nyinyi mlidanganya kwenye ndege nikawaambia. Si niliwaambia nyinyi kwenye ndege. Mkasema Mwijaku una roho mbaya. Wamenitukana kiko wapi? Baadaye anadanganya nimeibiwa hela. Muulizeni kesi ya hela imeishia wapi?
Hebu imba ile nyimbo yako ile, inaitwaje? Ile umeiweka kwenye Instagram leo.
Ile hit song ipo kwenye EP yangu. Au niwaekee kabisa msikie kidogo.
Tuimbie Mwijaku.
Eh?
Imba kidogo. Tuimbie Mwijaku.
Kichaa cha paka. Mnaitikia sina huko. Kichaa cha paka. Sauti sasa. Itikie ni mamlaka, mimi ni balozi hapa. Kwa sheria ya dini, oa ndio upate mtoto. Ukipata mtoto sasa hivi maana umepata mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa. Yule ni mtoto wa Kiislamu. Je, anatamani kuwa na mtoto wa haramu tena? Sheria ya dini, ukizaa nje mtoto wako akiwa wa kike unaruhusiwa kumuoa.
Oh.
Kwa hiyo je, nimuulize Harmonize, unatamani kupata mtoto wa nje ya ndoa tena? Tusifurahie kupata watoto wa haramu. Wasanii wengi wana watoto wa haramu. Ninaposema watoto wa haramu ni watoto wa nje ya ndoa, ambao watoto kwa mujibu wa dini ya Kiislamu sio mtoto wako, ni mtoto wa mama. Mwambino ana watoto wangapi? Watoto wote watoto wa haramu. Kisheria hawalisi chochote wale, ni watoto wa mwanamke.
Mtoto wake.
Harmonize ana watoto wa haramu. Alikiba amejaliwa kuingia kwenye ndoa, ana watoto wa halali. Alioa Bi Amina wa Kenya, alimuoa Mombasa. Kwa hiyo alizaa ndani ya ndoa. Mario mtoto wa haramu, kwa sababu amepata mtoto kabla ya kuoa. Jamani, hii ni sheria ya dini. Ndio maana nimewataja wasanii wa Waislamu. Wasanii wa Waislamu kisheria ya dini, oa, fata taratibu, kisha pata
Vinavyotakiwa.
watoto. Lakini ukiishi kimjini mjini, sijui dini zingine maelekezo yao yako wapi. Mimi nimezungumza kwa dini yangu.
Lakini inatajwa ni Abby Chams na wengine ambao wanasema ni Kajala. Mtoto atakazae na nani hasa?
Atajijua mwenyewe nafsi yake anataka kuzana nani, moyo wake. Lakini mimi ukiniuliza nitamshauri arudi kwa mzee mwenzie Kajala. Kama tayari wanaongea vizuri, wanatembeleana, familia zinajuana hali, kwa nini asitulie pale?
Kajala amekuwa ni mmoja wa watu ambao mnao karibu naye pia, hata wewe mwenyewe.
Ni shemeji yetu, hawezi kuepusha hiyo.
Alireact juzi baada ya wewe kuwa na
React sasa yeye ana magomvi yake na Stani. Wana magomvi yao siku nyingi. Stani aleta ujinga, aliwahi kufanya kitu sicho, ndio maana Kajala hapendi ukaribu na Stani.
Tena amechukizwa na sitaki hata kumtaja mdomoni mwake. Mimi ni shemeji yake. Kajala nimeshaenda nyumbani kwa Harmonize, kaniletea supu ya samaki, kaipika yeye. Supu ya samaki kaniandalia shemeji yangu kula diet. Tamchukiaje?
Sasa
Mungu amjalie wapate katoto kamoja kandani ya ndoa yeye na Harmonize.
kuhusu Abby Chams hilo watu walipokea vipi?
Ah, sawa. Abby Chams bwana, ndugu yangu. Harmonize anapenda maini bwana. Pale ni project tu. Lakini Harmonize kutoka nani? Sijui.
Anasema watoto kama wale sometimes pia wana akili pia. Kwa hiyo nini
Labda apite, labda kama atapita.
lakini kwa mshauri atulie pale
Au kwanza hawezi kutulia pale. Yaani kama yeye atakao atulia hawezi kutulia. Najua ukishaujua ugonjwa wa rafiki yako hawezi kutulia. Labda kama kupita kuweka muhuri sawa.
si wa Insta. Mwijaku bana, mwaka umeanza vizuri kabisa. Mikataba na hivi inaendelea. Mwijaku, nataka nizungumze neno moja kwanza kwako. Mwaka huu kwanza unaonaje kwa upande wako?
Mwaka mzuri sana huu. Mwaka ugawanyiki kwa mbili. Kwao ni mwaka ambao ufanyaji wako wa kazi utapelekea ukote. Na Januari wanasema ngumu, lakini nimeanza nao kwa kishindo. Tayari nina uhakika kutibiwa. Na nina hakika kuwashika mkono wasanii kuja hapa kuwatibu kwa maprofessional daktari. Kwa kwangu mimi ni mwaka wa neema huu.
Sawa sawa.
Dalili ya mvua mawingu. Kwa hiyo ni mawingu, maana yake huu mwaka nitapiga sana hela.
Sawa kabisa. Moja ya vitu ambavyo umevizungumza hapa ni pamoja na Harmonize pia kupunguza masuala ya kutumia shisha, kuvuta vitu ambavyo haviruhusiwi pia.
Daktari amesema hapa sio vizuri.
Unahusika vipi kwenye unatumia njia gani hasa kuweza kumshauri na kuweza kumpa
Namwambia si rafiki yangu yule. Naambia daktari kasema hii mbaya kwa afya yako, tutakupoteza. Sawa, lakini unatakiwa ufiche nini? Hutaki kuficha. Namwambia tu acha. Nikiona shisha kaweka nazima. Nikiona kavuta nazima.
Sawa kabisa.
Ndio maamuzi yangu nitakayofanya ili kumhakikishia kwa naye ndugu yangu anapata umri mrefu lakini anakuwa na afya. Hilo ndio kubwa ninalomsisitiza.
Na moja ya vitu ambavyo pia katika kuzingatia afya pia ametamani pia kuongeza mtoto mwaka huu kwa maana ya furaha mtoto wa kike pia.
Aoe kwanza, ache naye ujuaje.
Hilo kama familia mlijaribu
Aoe, asizaa, yani kuzaa kwa Harmonize ni mtoto wa Kiislamu. Ukizaa hujaoa umezaa mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa, maana yake anaweza akawa mke wako. Dini yetu, ukizaa nje ya ndoa umezaa mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa ambaye anaweza kuwa mke wako. Sasa nimwambie Harmonize, kama anatamani mtoto aoe. Oa, ukishaoa tamani mtoto, ili ukizaa mtoto awe mtoto wa ndani ya ndoa, mtoto wa halali. Mnachukulia masiara sana nyinyi. Tena siku hizi kuna kauli mmezianzisha, mnasema eti huwezi kuzuia ng'ombe kwenye gunia, mtesti. Acheni hayo maneno. Acheni hayo maneno. Mnamkufuru Mungu. Mnamkufuru Mungu. Oa. Oa. Alafu ndio vingine vifuate.
Kwenye hilo uliafiki kabisa.
Sitaki. Usizae nje ya ndoa, mtoto atakuwa ni mtoto wa haramu.
Alisema mwanamke tayari ashampata. Pengine ni nani hasa?
Aoe, kumpata sio tatizo. Mwanamke wake ni Kajala na mwanamke gani mwingine? Aoe ili aweze kufanikiwa na vitu vingine.
Wanaosema ni Abby Chams.
Ndio? Ndio. Sawa, mama kafuateni maelekezo ya mkunga.